Mwaka mmoja tangu mkasa wa bwawa la Solai kuvunja kingo zake na kusababisha vifo vya watu 47 katika kaunti ya Nakuru, tukio ambalo liliwaacha zaidi ya watu 200 bila makao wasijue la kufanya. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Ann Macharia, mwathiriwa mmoja kwa jina Elizabeth Yakir, maisha yake yalichukua mkondo tofauti baada ya mkasa huo kutokea, japo wana matumaini ya muda, kwani baadhi yao wanaendelea kupokea fidia.
Ikiwa ni mwaka mmoja tangu bwawa la Solai kuvunja kingo zake na kuwaua zaidi ya watu 47, wengi wakazi bado wanalalamikia kutopokea fidia kutoka kwa serikali na mwenye bwawa hilo. Wengi wao wakiwa bado wanapalilia shamba lakini kupokea uchache wa mazao. Hii ni kulingana na Elizabeth Yakir. Yakir ni mmoja wa waathiriwa na anatueleza kuwa bwawa hilo liliwachwa vinywa wazi, kwani hadi leo hali ya kawaida haijarejea. Kilichosalia ndani yake ni kumbukumbu iliyowaacha wengi na alama, huku wakilalamikia kuwa mpaka hii leo hawajapata maelezo kuhusu tukio hilo.
Yote tumekaa tunangoja basi tuone kama kuna kitu kitaendelea. Sasa sisi wenyewe tunawaza tu yani vile kunaenda, kwani kunaendaje? Kwa nini tumewachiliwa sisi kama wakomboaji wa huku Solai? Hatuna mbele na nyuma, sisi tuko tu vile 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 tulisaidika upande tukitoka shule mpaka na saizi hakuna kenye tunasaidika naye tena.
Wengi kama Elizabeth walitarajia serikali na sauti tajika zitawasaidia, lakini hadi leo hakuna hata mwakilishi wa wadi aliyekuja kuwatembelea. Hata hivyo, licha ya kutokuwepo kwa wabunge na sauti tajika, shirika la Msalaba Mwekundu limezipa familia zaidi ya 37 makao. Kulingana na mwenyekiti wa kamati inayoshughulikia waathiriwa wa mkasa wa Solai, Maina Muhia, kurejesha hali kutachukua zaidi ya miaka 2. Tayari zaidi ya watu 9 na mwenye bwawa la Solai wamefikishwa mahakamani wakikabiliwa na mashtaka ya mauaji. Kwa upande mwingine, shirika la haki za kibinadamu, zaidi ya watu 300 watapata fidia na waathiriwa kama Elizabeth wana matarajio kuwa siku moja hali ya kawaida itarejea. Anne Macharia, KUTV.